Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama hujasubscribe, subscribe sasa ili kuwa mwanafamilia, na kama tayari usha subscribe, tafadhali like na kushare na usikose kufuatilia video zetu. Vile vile vizuri video hizi uweze kuelimika, uangalie mwanzo hadi mwisho. Na kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali, tafadhali tutafute kwenye namba zinazopita hapo mbele. Tunajishughulisha na tiba nyingi sana. Ndugu yangu, kama hedi inavyozungumza, kupiga maadui zako mwenye nyota ya punda. Yaani ikiwa una mlango wa kwanza nyota ya Mirihi, sasa unaona katika maisha yako, unaona misukosuko mingi, maradhi yanakusumbua kila kujitibia, unaona bado mitihani imekuandama, watu wanakutamkia kwa mabaya, yaani huelewi, unakuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa. Mwenye herufi A M Y, hawa ndio wenye nyota ya punda. Ili kuweza kujua nyota yako, basi chukua jina lako lipime kwa idadi fulani pamoja na mamako, changanya, ndio utapata herufi, utapata nyota hii ya mlango wa kwanza. Ikiangukia mlango wa kwanza, basi ujue wewe una nyota ya punda. Ama kitabia na mwenendo inakamata ni herufi yako iliyoanziwa na M A Y. Nyota hii ni nyota ya vita, yaani watu wenye nyota hii nyota yao ni ya vita, na kama wanaamua kushambulia jambo, basi ni mara moja wanafanikisha juu ya hilo. Nyota hii ni waokoaji, yaani kuokoa kwa jambo lolote. Watu hawa kutokana na nyota yao, basi ni wana uwezo wa kumwokoa mtu kwenye hatari yoyote. Vile vile nyota hii ni wenye misimamo. Watu wenye nyota hii, nyota ya moto ambao ni nyota ya Mirihi, hii tunasema nyota ya punda, wanakuwa wana misimamo. Akikwambia jambo fulani silitaki, silitaki, jambo fulani acha, acha. Akikwambia mahusiano haya leo basi basi, hata kama alikuwa anakupenda basi akisema basi inakuwa ndio basi, anaachana na wewe. Yaani anaachana na wewe anapoamua kufanya msimamo wake. Anaposema Jumapili na kwenda sehemu fulani, wewe ukaja kumshauri siku hiyo usiende, nenda siku nyingine, basi hataweza kukusikiliza na itakuwa ni ugomvi baina wewe na yeye. Hawa watu ni watu wenye msimamo, hawa watu ni watu wenye karma, hawa watu ni wenye utukufu mkubwa. Sijaja kuichambua vizuri nyota, isipokuwa nimewaletea dua ambayo na njia ambazo wakizifanya wana uwezo wa kumwangamiza adui anayemfuatilia mwenye nyota hii. Vile vile ni nyota yenye pesa, ni nyota ya kipato. Kwa nini nyota ya kipato? Kwa sababu kwanza ni nyota ya haraka haraka, yaani jambo lake mtu huyu akifanya kazi, mikono yake inakuwa shapu, miguu yake iko shapu. Anapokwenda safari, basi miguu yake iko chapu kabisa, ni mtu aliochangamka. Na akiamua kujiweka kajiweka, lakini akiamua kuchangamka anachangamka. Sidhani mtu kama huyu pesa atampitia mbali. Ukiwa na nyota hii na ukawa huna pesa, basi ndio wewe labda itakuwa unajiweka kiuvivu, hutaki kufanya kazi, lakini kama laiti utakuwa unafanya kazi na jitihada, basi naamini lazima utakuwa wewe ni mtu mwenye mafanikio. Na ukaona huna mafanikio, unafanya jitihada kwa njia moja ama kwa njia nyingine, basi ujue una vifungo vya kishirikina ambavyo vinatokana pengine na majini ama binadamu. Vile vile nyota hii ni yenye huruma, ni yenye kuonea watu huruma. Japokuwa ni nyota ya vita, lakini vile vile ni watu wenye huruma. Na ndugu yangu, nisikuchoshe, na ni majina yenyewe ni haya, utakiwa utamke majina haya hapa: ya Maliku ya Kudusu, Ya Maliku ya Kudusu. Haya utayatamka siku ya Jumanne saa 12:30 asubuhi, yani saa 12:30 asubuhi utatamka ya Maliku ya Kudusu mara 1000. Baada ya hapo utakuja kufanya tena saa 3 ya usiku. Usifanye saa 8. Manake mafundi wengine au matibabu wengine watakwambia nyota hii dua yake ufanye asubuhi pamoja na saa 8, fanya na saa 3 usiku. Si kweli, kwa sababu mlango wa saa 8 inaingia nyota nyingine ambayo ni nyota ya Akrabu Amirihi. Kwa hiyo ni tofauti. Kule Akrabu Amirihi nyota ya maji, wapi na wapi maji na moto. Kwa maana hiyo fanya saa 12:30, fanya saa 12:30 asubuhi, fanya na usiku saa 3. Uwe na buhuri inayoitwa kisti, uwe na buhuri inaitwa kisti. Baada ya hapo ukishata, yani umekoga vizuri, umetia uzu na umeketi, utasoma ya Maliku ya Kudusu mara 1000. Ukimaliza kusoma maneno hayo, huku umekamata mchanga wenye rangi nyekundu ama mchanga wenye dongo jekundu, uwe nao mkono wa kulia, utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadr, utasoma mara 31 na utasoma alam nashraha 11. Biiznillah, ukipenda Mwenyezi Mungu. Basi toka nje baada ya kusoma vile saa 12 asubuhi umemaliza, toka nje elekea kusini, kaskazini, magharibi, mashariki. Utakuwa unapepea kwa mdomo unaopuliza, huku ukisema adui yangu yoyote anayonifanyia mie ubaya, akawa yupo kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, yuko Pemba, Dar es Salaam, Kenya, popote alipo, basi ubaya huu umrejee mwenyewe na aangamie. Sikufichi, dawa hii ukiifanya lazima adui ataangamia. Fanya asubuhi hivyo, fanya usiku wa saa 3 hivyo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tuonane katika video nyingine. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwana familia, na kama hujasubscribe na kulike, basi anza sasa kusubscribe. Na vile vile kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali ama maswali mbalimbali, tutafute kwenye namba zetu za simu hizi hapo zinazopita. Ahsantum.
Aliyepewa kapewa, ameshapewa, mpewa hapo konyeki, mwalitambua, hata mkifanya chuki mwajisumbua.